Hakika huenda wakasema baadhi ya watoto katika zama zetu za leo, innaka tuhadithu ani salafi salih, hakika yako wewe unatuhadithia visa vya watu waliokuwa wema. Wa nahnu alana fi zamanin tuhsinu fihi ila walidaik, na leo tuko kwenye zama ambazo kwamba unawafanyia wema wazazi wako wawili, wayusiani ilaika, na wao wanakufanyia mambo mabaya, na wao wanakufanyia mambo ambayo sio mazuri kwako wewe. Tarhamuhuma wa yu'adhibanik, unawahurumia wazazi wako wawili kwa kuwafanyia mambo mazuri, kwa kuwafanyia wema, ima kwa kuwalisha, kwa kuwavisha, kwa kuweka sehemu ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, lakini wazazi wale wanakuadhibu mbali na yale mema unayowafanyia. Tukallimuhuma bikalamin layyinin, unazungumza na wazazi wako wawili maneno yaliyokuwa laini, maneno yaliyokuwa mepesi, wa qaulin tayyibin, na maneno yaliyokuwa mazuri. Fayaruddani alayka bilkhabithi, lakini wazazi wawili wale wanakurudishia majibu ambayo ni machafu mabaya kwako wewe. Watasiluhuma wayaqta'ani, na unajaribu kuwa nao karibu, unajaribu kuwaunga wazazi wawili, unajaribu kuwaweka pamoja ili uweze kuwasaidia wazazi kama wale, lakini wao wanajaribu kujiweka mbali na mtoto kama wewe. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza kuyasema hayo, hawa ndio wazazi ambao kwamba tupo nao katika zama zetu za leo. Je, tunatakiwa tuwafanyie wema? Je, tunatakiwa tuwalipe ubaya wazazi wawili kama hawa? Na sio kwamba hawapo, huenda wapo katika majumba, lakini wewe mtoto una muongozo gani katika hilo? Akhi fillah, ndugu yangu kwa ajili ya Allah, fabirru walidaik, KUWAFANYIYA WEMA wazazi wako wawili. La yakunu bikaunihima salihain, sio lazima wazazi wawili wawe ni wema bwana, au bikaunihima muslimain, au wazazi wawili wawe ni Waislamu. Bal tabarruhuma, bali unatakiwa uwafanyie wema wazazi wawili, wa in kana kafiraini, hata ikiwa wazazi wawili ni makafiri, hata kama sio wema, ni wabaya, ni wachafu, ni washirikina, lakini ni wazazi wako, unatakiwa uwafanyie wema wazazi wawili. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'an Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakar radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi kadimat alayya, hakika ya mama yangu amenitembelea leo, hakika ya mama yangu amenizuru leo kwenye nyumba yangu. Wa hiya raghimatun mushrika, na huyo mama yangu ni mshirikina tena anauchukia Uislamu. Huyu ni Asma mtoto wa Abi Bakarin radhiyallahu anha, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mama yangu leo amenitembelea, ambaye ni mama yake mzazi wa kumzaa. Je, mama yangu mzazi huyu ambaye kwamba anaupiga vita Uislamu, ambaye kwamba ni mshirikina, je, ninatakiwa nimfanyie mambo mema? Je, ninatakiwa nimfanyie mambo mazuri? Je, inatakiwa nimpokee kwenye nyumba yangu hali ya kuwa najua ni mshirikina na anauchukia Uislamu? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndiyo, unatakiwa umpokee mama yako, unatakiwa umfanyie wema mama yako. Fasili ummaki, muunge mama yako, kuwa pamoja na mama yako, msaidie mama yako, hata kama yeye ni mshirikina, hata kama ni mbaya kwako. Leo katika majumba huenda ikawa chanzo na matatizo ya wazazi wako kutokukupenda ni mke wako. Uwezekano mkubwa upo huo, ikawa mke wako ndiyo chanzo na sababu hauelewani na wazazi wako wawili. Isikupelekee mapenzi akakutawala Kiasi cha kwamba ukaamua kuchukua kile kisasi, maadamu hamumpendi mke wangu, maadamu hamumtaki mke wangu, basi na nyinyi wazazi wangu siwataki, na ile siku mmoja wenu akifa sihitaji kuitwa kwenye mazishi. Haitakiwi kufanyika hivyo. Wale ni wazazi wako, wamchukie mke wako, wakuchukie na wewe, kisa ni sababu ya mke wako, bado una deni la kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 3003. Bal alaika an tabarrahuma, bali ni juu yako kuwafanyia wema wazazi wawili. Watuhsina ilaihima, na kuwafanyia mazuri wazazi wako wawili. Walakin, na lakini, lau amaraka bilkufri billah, lau wazazi wawili wakakuamrisha umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, au alzamaka bishirki billah, au wakakulazimisha umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'uhuma fi dhalik, usiwatii katika jambo hilo la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wako wawili unajaribu kuwafanyia wema, unajaribu kuwafanyia ihsan, unajaribu kuwafanyia mazuri mbalimbali. Wazazi wakaamua kuchukua sababu ya kwamba wewe ni mtoto ambaye tumekuzaa, basi ni lazima ili ambalo kwamba Mungu alitaki tunahitaji wewe ulifanye. Haufai kuwatumikia na kuwafanyia jambo hilo wazazi wawili. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Na wazazi wawili watakapoamua kukulazimisha wewe kijana, watakapoamua kukusukuma ewe kijana katika kunishirikisha mimi Mola wako mambo ambayo huna ufahamu nayo na huna ilmu nayo, basi nakupa jawabu. Allah anasema usiwakubalie hilo wazazi wawili, usiwatumikie kwenye hilo la kunikosea mimi Mola wako, lakini ishi nao katika dunia kwa wema. Nilitoa mfano katika Ijumaa iliyopita. Yawezekana mzazi wako ana jambo fulani la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mzazi wako ni mshirikina. Allah atuepushe na jambo la ushirikina. Mzazi yule ni mwenye imani ambayo akifikwa na jambo dogo tayari hakuna kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yake ni kuwakumbuka waganga, kazi yake ni kuwakumbuka washirikina. Akakuita, ewe kijana wangu, njoo hapa, mimi nina shida, nimeenda kwa mganga nikaambiwa kwenye tumbo langu kuna vitu fulani na fulani. Mganga amenituma vitu kadhaa, kanituma mimi kuku mweupe, kanituma mimi kuku mweusi na mbuzi ambaye ni rangi nyekundu mwenye bato jeusi katika kichwa chake. Na mimi kama unavyojua mzazi wako sina uwezo wa kuyafanya hayo, na kutegemea wewe kijana wangu ambaye unayefanya kazi, nahitaji unipe fedha. Fedha zile zimekuja ni 20,000. Ndugu yangu katika imani, usije ukadanganyika ukaona ya kwamba ni baba au ni mama, nitakapoacha kuwasaidia wazazi wangu hawa nitakosa radhi za wazazi wawili wale. Haupati radhi zozote, haupati matatizo yoyote. Mwambie baba kwa uzuri na mama ya kwamba haya siwezi kukutimizia. Allah ameyakataa haya. Hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyojaribu kutueleza hapa. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 15. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.